Hapo awali ni kwamba watu watatu wamefariki katika eneo la Sondu huko Nyakach kufuatia mapigano katika mpaka wa Kisumu na Kericho jana usiku. Mapigano hayo yanadaiwa kusababishwa na wizi wa mifugo. Mwandishi wetu Laura Otieno yuko tayari kutupasha ni yapi yaliyojiri kufikia sasa. Laura.
Naam, kwa sasa Swale, kuna hali ya taharuki katika soko la Sondu na kuna polisi ambao wameshika doria katika eneo hilo wakikabiliana na makundi na kuweka vizingiti barabarani, wakisema kuwa wanalalamikia utepetevu kutoka kwa asasi za usalama. Maanake wanasema kuwa tangu machafuko hayo kuanza siku ya Jumatatu hakuja kuwa na usaidizi wowote kutoka polisi. Tumezungumza na mratibu wa eneo la Nyanza Flora Moroa ambaye amesema kuwa hali ya mshike mshike ilianza Jumatatu usiku ambapo kuliripotiwa wizi wa mifugo na mtu mmoja kuuawa, na baadaye jana usiku kukawa na kundi la vijana ambalo liliingia katika soko la Sondu ama eneo la Sondu na kuwavamia wakazi katika eneo hilo. Kwa sasa watu watatu wameaga dunia, na kulingana na wakazi wanasema kuwa watatu hao walivamiwa walipokuwa majumbani kwao. Wanasema kuwa vijana hao genge lilivamia eneo hilo mida ya saa 6 usiku na kuwatoa watu majumbani kwao na kuwakata. Hatujapata idadi kamili ya watu ambao wamejeruhiwa, manake wengi bado wanaendelea kuletwa katika hospitali ya Nyabondo, lakini tumedhibitisha watu watatu ambao wako katika eneo hilo wakiendelea kupokezwa matibabu wakiwa na majeraha ya mikuki. Kuna watu wengine watatu ambao walifikishwa hospitalini jana usiku, lakini wamepelekwa katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga. Hivyo basi tutaangalia baadaye hali yao iko vipi, lakini kwa sasa kuna hali ya taharuki katika eneo hilo la Sondu. Wakazi hapa wanasema kuwa wanamtaka Rais William Ruto atakapokuja katika ziara ya eneo hili kuanzia Ijumaa aweze kuangazia ama kuzungumzia masuala ya usalama haswa katika mpaka wa kaunti za Kericho na Kisumu ambapo soko hilo la Sondu linapatikana. Maanake eneo hilo hukumbwa na machafuko mara kwa mara, na mwezi Julai tulimuona waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki akizuru eneo lile na kusema kuwa wataongeza idadi ya maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa hali ya utulivu inarejeshwa mahali pale. Lakini ni swala ambalo wakazi wanasema si swala tu la siku moja ama swala la kuzungumzia mara moja na kwamba litakamilika. Wanataka asasi mbalimbali kama vile IEBC na ile tume ya ardhi NLC kuingilia kati ili kubaini ni wapi ambapo kuna mpaka halisi ya kaunti ya Kisumu na Kericho. Maana wanasema kuwa mzozo huo wa mpaka ndio mara nyingi huo unachangia machafuko ya mara kwa mara, inachangia visa vya wizi, visa vya wizi wa mifugo na hali ya utovu wa usalama katika eneo hilo. Kwa hivyo kwa sasa kuna polisi ambao wanashika doria pia katika barabara hii ya kuelekea Kisii ambapo ya Homa Bay ambapo tunaelezwa kuwa barabara haikuwa inapitika asubuhi, lakini kwa sasa kuna magari machache ambayo yanapita pale, lakini kuna polisi wengi ambao wameshika doria katika barabara hii na pia katika soko la Sondu. Kwa hivyo tutawajuza watazamaji wetu idadi ya watakaopelekwa hospitalini wakiwa na majeraha mbalimbali, maanake kufikia sasa makabiliano bado yanaendelea.